Baada ya kimya cha muda mrefu sana, msanii Aslay ambaye alikuwa akifanya vizuri na by the way amekuwa akijizolea mashabiki wengi kipindi ambacho anafanya ngoma zake. Isitoshe amekuwa akipendwa na watu wengi na ngoma ambazo amekuwa akizifanya zimekuwa zikitoboa zaidi, zikipendwa na watoto wakubwa, wadada, wakaka, kwa sababu by the way kipaji chake tunakifahamu tangia anaanza muziki, tangia yupo mdogo vile, inaenda kusema kwa mama. Ile ngoma by the way, kama utakuwa unaikumbuka, ni moja kati ya ngoma ambayo ilimfanya HARMONIZE wa Tanzania waweze kumfahamu zaidi, lakini baadaye kaja kwenye Yamoto Band akawa kama vile ndo kiongozi pale, kwa sababu yeye ndo alikuwa kama kichwa pale, na by the way tunafahamu ujuzi wake wa utunzi wa mashairi na vitu kama hivyo, lakini pia hata baada ya kuvunjika kwa Yamoto Band akawa anafanya kazi zake vizuri na bado akaendelea kufanya poa zaidi na akatabiriwa kuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao watakuja kuiwakilisha vizuri sana Tanzania. Lakini hivi karibuni, miaka ya hivi karibuni amekuwa ameonekana kupotea kwenye ramani kabisa, hata kiasi ambacho anaweza akatoa ngoma na isifike mbali, isisikilizwe, yani isipewe airtime sana, yani ule ukubwa wake aliokuwa nao hauonekani. Hizi ni stress ama ni nini ambazo zinamsumbua pale Aslay? Ni wengine wanasema ni stress za mapenzi, wengine maisha na vitu kama hivyo, wengine kifo cha mama yake kimeweza kumkata kimziki, wengine wanasema anarogwa, wengine wanasema anabaniwa na vitu kama hizo, wengine wanasema nyota yake imeweza kuchukuliwa, lakini hatimaye amepata mkombozi. Za ndani kabisa hizi nakupa kwamba moja kati ya wasanii ambao wanaenda kuongezeka katika record label ya Konde Gang basi ni Aslay Isihaka. Inasadikika Aslay anaenda kusainiwa na HARMONIZE katika record label ya Konde Gang Music Worldwide, ambapo pale ataenda kuongezeka msanii ambaye akiwepo Ibra, Angela, Kili pamoja na Chidi, basi Aslay naye atakuwepo pale na HARMONIZE mwenyewe watakuwepo wasanii sita, kwa ataenda kuziba pengo la Country Boy ambaye alikuwa hapo lakini ameweza kuondoka. Kwa ujio huu wa HARMONIZE, kwa ujio huu wa Aslay pale kwa HARMONIZE pale Konde Gang, unafikiri ataenda kukua kwa kiasi gani? Na je, Konde Gang itazidi kuwa tishio kwa kiasi gani? Kwa sababu by the way wote tunafahamu uwezo wa Aslay na akienda kuongezeka pale unyama mwingi pale Umakondeni Konde Gang pale, unafikiri Konde Gang inaenda kuwa moja kati ya record label kubwa sana ambayo italeta ushindani Tanzania na hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo God bless Aslay, God bless HARMONIZE kwa kuonesha moyo, lakini pia God bless Konde Gang Music Worldwide kwa kuendelea kupokea vipaji na kuwasaidia wasanii wengi ambao wanapotea kama hivyo. Aslay alikuwa anaenda kupotea, lakini by the way tunafahamu ukubwa wa HARMONIZE na ukubwa wa Konde Gang, ataenda kuibuka tena upya na ataendelea kufanya vizuri na mashabiki zake wataenda kupata kile ambacho walikimisi kwa muda mrefu sana. Una kipi cha kumwambia HARMONIZE mara baada ya kumtaka kumrejesha Aslay katika ramani ya muziki, na utamwona wapi Aslay mara baada ya kujiunga tu na Konde Gang? Tuambie kwenye comment hapo, maoni yako ni nini ambacho unataka kutuambia ama kumwambia Aslay ama kumwambia HARMONIZE kutokana na hichi ambacho anaenda kukifanya, kwa sababu ni kama jambo tu la kujitolea na kuwasaidia vijana wenzake kama yeye ambavyo alivyokuwa amesaidiwa na anaendelea kusaidia vijana wengine, na taifa linazidi kufika mbali zaidi, na huu ndio upendo ambao sisi tunautaka. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa wewe ambao ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikushukuru zaidi wewe ambaye tayari umesubscribe Bongo Trend TV, lakini kwa ambaye bado, basi bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo Tanzania. Hii ni Bongo Trend TV, tukutane tena wakati mwingine.